Barabara ya Kangundo ambazo zilivurugwa Alhamisi asubuhi baada ya wahudumu wa bodaboda kuifunga barabara hiyo wakilalamikia mauaji ya mwenzao mmoja na aliyeuawa na watu walioshukiwa kuwa wahalifu. Kwingineko, hali ya simanzi iligubika sehemu ya Matunda, eneo bunge la Soy, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya mtu mmoja kumuua mkewe kwa kumdunga kisu kabla ya kujitia kitanzi.
Jamaa wa John Iraya mwenye umri wa miaka 34 wanasema alimdunga kisu mara kadhaa mkewe Diana Wekesa mwenye umri wa miaka 20 kabla ya kujiua mwenyewe. Kisa hicho kilitokea huko Matunda, eneo bunge la Soy, kaunti ya Uasin Gishu. Afisa mkuu wa polisi kwenye kaunti ndogo ya Soy, Nehemia Bitok, alithibitisha kisa hicho akisema tayari polisi wameanzisha uchunguzi wao kuhusiana na swala hilo.
Shemeji yangu ako hali mbaya, alianguka chini jana akapata nafuu na baadaye hata saizi ako hospitalini. Tunaomba serikali muhurumie dada yangu, hatujui itakuwaje, maana ni uchungu. Ni kijana na alikuwa anampenda, kijana tegemeo, ni kijana wa kipekee peke yake tu ndio ni kijana, wengine ni wasichana, na alikuwa ndio mkubwa, ndio tegemeo. Sasa tunaomba tu serikali muone vile mtawasaidia, maana mzee hajiwezi saizi, amelazwa.
Kwingineko, wahudumu wa bodaboda walifanya maandamano na kuifunga barabara ya Kangundo siku ya Alhamisi kuelezea ghadhabu yao kuhusu utovu wa usalama. Wanasema katika muda wa miezi 2 iliyopita wenzao watano wameuawa katika hali isiyoeleweka huko Kamulu, Ruai na Mavoko.
Ile kitu yenye ningeomba, na hiyo ndio imefanya wakaaji ama waendeshaji wa bodaboda Kamulu wakasirike na wawe na ile hasira zaidi ya kufunga mpaka barabara, ni kwa sababu kuna wezi ambao walikuwa wameshikwa Githurai. Tukaenda kule Githurai kudemand tuwaone, juu tulisikia kuna mmoja ametambulika ambaye ni wa huku, of which bado tulikatazwa kumuona na OCS wa kule.
Haya yanajiri huku wakazi wa vijiji vya Sobego na Raya kwenye mpaka wa maeneo bunge ya Ndaragwa na Laikipia Magharibi wakilalama vilevile kuhusu ongezeko la visa vya utovu wa usalama na pia unywaji pombe haramu katika eneo hilo. Walisema hii sio mara yao ya kwanza na kwamba kila mara wanaripoti visa kama hivyo hakuna hatua zozote zinachukuliwa. Sasa wanataka maafisa husika kujenga kituo cha polisi katika eneo hilo ili kupambana na hali hiyo ya utovu wa usalama.
Huyu kijana ambaye tumekuja siku ya leo kutafuta haki yake anaitwa Tyson. Hata hajafikia miaka 25, ameuawa, wiki nzima imeisha na hakuna jia imepatikana. Wakazi wa hapa Raya wamejaribu kutafuta usaidizi hawajapata. Siku ya leo venye tumefika, ndio askari wanafika, ndio chifu wanafika, lakini hata mwenye klabu yenyewe inaambiwa hata haina leseni ya kufanya biashara. Wenye walikuwa katika ile klabu kijana akiuliwa hawajapatikana mpaka siku ya leo.
Hatimaye mwalimu mmoja kutoka shule ya msingi ya Kasevi iliyoko eneo la Kivou kwa Mwingi ya Kati, kaunti ya Kitui, anasema amekuwa akiishi kwa hofu baada ya kushambuliwa alipokuwa njiani kutoka shuleni. Joseph Mutati ni mwalimu wa pili kutoka shule hiyo ambaye ameshambuliwa. Mutati ambaye pia alipoteza jicho moja anasema washambuliaji hao ambao wanafahamu vyema pia walimuibia rununu zake mbili na pesa taslimu. Miezi 3 iliyopita mwalimu mwingine alifariki pamoja na binti yake baada ya nyumba yao kuchomwa walipokuwa wamelala.
Niko na changamoto la hilo jicho kwa sababu ya kucoordinate vitu, kitu kikuwa mbali siwezi, nilichapwa kichwa, bado nakaa kama niko confused. Hata saa zingine kutembea na kuguess vitu inakuwa ni shida sana.
Kitendo cha pili ni hii ya juzi ya mwalimu ambaye sasa alipigwa na watu ambaye anawajua mpaka macho, mpaka akatolewa macho, akatolewa jicho moja. Na mwenye kutenda hicho kitendo ni mtu ambaye anajulikana. Kwa hivyo uchunguzi tuko naye tunaendeleza, na punde tukishakamilisha hiyo uchunguzi, the culprit will be taken to the court.